To me ilikuwa deal yangu na Abdalla.
Ulikuwa na deal yako na Abdalla. Deal yako na Abdalla ilikuwa gani? Unajua deal za Abdalla ni mingi, labda deal ya kwanza ikakuwa ni kwenda
Huwezi ona boss mwingine. Huyo ushaipatana na boss mnakula na yeye. Mnaiba na mnakula na yeye mali yake.
Hello guys, this is True KTV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Ndani ya nyumba leo niko na mzee. Niko na mkuu. Bado hajafika kwa mkuu ndugu yangu huyo. Lakini ni the same story. Guys, we have been wondering mbona kinda ni kama tulinyamaza after we shot that video pale kwa mboga ama alikuwa mama nini pale kwa store. So it happened that Mr. Kevin akona story to tell kwa sababu tulifika pale ule mama akasema vitu zake nini na nini na nini. Nikarudi pale nikaongea na ule mama behind the camera, akainsist akakataa kabisa. Hadi even not threatening but nilimtishia kidogo tu nampeleka karao, but hakusema she was ready even to face the cops. And after kurudi nani Kevin akaanza akanicall, akanicommunicate, akaniambia oh nini na nini na nini. Nikamwambia if you feel you're free ama you're innocent, come kejani ama come kwa ofisi, we talk, you tell your story, we listen, tuone ukweli iko wapi. Bwana Kevin, karibu kwa stu.
Yes. Thank you.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Niko fresh.
So guys, this is Kevin, the guy behind kila kitu yenye ili happen. Mr. Abdalla alisema Kevin and bro, acha niache kushinda nikielezea.
Yeah.
Kevin, hii story iko aje?
Yes.
According to wewe, unajua ukweli iko aje? Uko sure wewe ndo ulipora zile nini? Unakubali wewe ndo ulipora ama wewe si wewe ukupora?
Okay, mi nilikuwa nimetumwa, sikupora.
Ulikuwa umetumwa.
Yeah.
So una admit kabisa ulizibeba, ulizipeleka huko, lakini sio wewe ulikuwa mwenye kuzibeba.
Okay, mi ndo nilikuwa nimetumwa, nilifanya deal yote hiyo ya kubeba hizo vitu. I knew everything, but nilikuwa nimetumwa.
Okay. Ni mara kadhaa umekuwa ukiniambia ati watu wanakutafuta, you are facing different sijui difficulties in your life because of this and that and those. Let me ask you a question. Ili happen aje ndio hiyo story ya bells ziende zipotee ama bells uende uzipeleke kule mkuu na Caleb, ilianza aje? Nielezee the whole scenario tafadhali.
Now,
Cut upright.
yeah, now story iko hivi. Pale kwa Abdalla, mi nimekuwa mfanyikazi mwingine like all time, mi ndo nimekuwa ule mfanyikazi mwenye anaweza amini. And now sisikii poa venye anasema oh, mi ndo nilimtoka, mara naitwa Dingo. Hata ndo maana unaona saa hii niko hivi eh, ndo maana nimevaa hivi. Juu now kwa plot na kila mahali nikipita, they are like we are looking for you KEVO, kulienda aje? So imebidi mpaka saa hii nimehamisha familia yangu na kila mtu mwenye mabeste zangu, hata pia wao wameanza kunitoka. Do they think mi ndo niliiba?
Not like they think because kama si ile kamera kupatikana ile CCTV haungeonekana, ungeisema ukweli, si ndio?
Yeah.
Na mbona kama unajua kabisa wewe hukufanya anything, Mbona wewe hukujitokeza mapema kwa wakati tulikuwa tunasema bell zimepotea, bell zimepotea, wakati ulisikia bell zimepotea, mbona hukujitokeza ukasema mimi najua Mr. Abdalla ndo alinituma na ni hizi bells nilipeleka nikauza mahali fulani fulani fulani. Even kabla sisi wenyewe tufike kujua mambo mingi. Kama kweli kabisa wewe unajua, unaamini kabisa wewe ulikuwa innocent, mbona hukujitokeza?
Now Mr. Abdalla amekuwa akiniambia, now you see, ukijaribu kuenda hivi ujitokelezee useme ati mimi ndo nilikuwa nimekutuma, it will be a murder case.
So unataka kusema he has been Also threatening you.
Yeah.
Wakati tulifika pale kwa ile hiyo store ama hiyo kazi ya hiyo boutique ya hiyo madam, tulipata Bells Mob, si ndio? Kando na Bells Mob, ule madamu alisema hivi, wewe na Abdalla mlimuuzia zile vitu. Wewe unaweza face ule madamu mwambie kabisa ni ukweli unakataa, huyu Abdalla ndio mlikuwa mnazungumza naye. Tena akarudi akasema wewe plus the Abdalla mwenye unajua, kwa sababu Abdalla alikuja hapa akasema hapana, si yeye. Unaona? Wewe plus huyu Abdalla mwenye unajua, mpaka walienda wakaongea chini, wakaandikanisha chini, wakasema belt zangu moja ndio hiyo, ingine ndio hiyo. Unakubali kabisa huyu Abdalla ndo walikuwa na sign na yeye kila kitu.
The one Abdallah huyo ndo tulikuwa yeye ndo walisign na yeye. Hakuna mtu mwingine. Huyo mwenye alinituma, the same same guy ndo walisign na yeye.
Oh. So wewe uko sure kabisa Abdalla ndo kila kitu.
Niko very innocent na niko sure yeye ndo alifanya kila kitu.
Okay. Mbona umepotea na umekuwa mteja kama kweli kabisa umekuwa innocent?
Security purposes, bro. Like venye nimekuambia, I've been threatened that nikitokelezea mtaa I will be, yani si unajua kila mtu anakutafuta. Now you know, kila mtu anakuita dingo nini nini. So unafaa pia wewe upotee kwanza.
Okay, nikuulize, the day mlikuwa mnaenda kupeleka ama kuchukua hizo bills, ulikuwa unajua shop zimefungwa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Then mkaenda na Caleb.
Yeah.
Nikikuuliza tu vizuri, key yenye ulifungua gate nini mlango nayo ulitoa wapi?
Key yenye nilifungua nayo.
Si ndio? Nini shop ilikuwa imefungwa?
Yeah. Now key yenye nilifungua nayo nilipewa bado na Abdallah.
Are you sure of what you're saying?
Yes, of course I'm sure of what I'm saying.
Ushasikia kitu inaitangwa anything you say can and will be used against you.
Okay, iko sawa. I'm sure about what I'm talking about.
Alikupatia key mkiwa wapi?
Okay.
Na wewe uko huko unajua kuna differences, huko unajua okay, maybe you huko unafuata hii kesi, but kama mfanyakazi venye umesema you have been a loyal worker, huwezi ona mabosi wako wanakosana na the story kuna mahali unaiona kabisa venye kunaenda na ukose kufuatilia, si ndio?
Yeah.
So ulikuwa unafuatilia kila kitu, right? Now kumaanisha umekuwa ukiona kila venye wanakosana, Sandra anaekelewa ameiba, anafanya nini, hizo vitu zote, si ndio?
Yeah, I've been seeing that.
Then kama ulikuwa unaona hivyo, mbona ulikubali kupatiwa key, kuenda kuchukua key ili hali ulikuwa unajua kabisa makarao walikuwa wameenda kuchukua hizo key kutoka kwa Abdalla wakampatia Sandra? Na ni hiyo the same same period ndio nani Sandra aligo missing. Do you know Sandra aligo missing at the same same time, yeah, akasema the same time alienda missing ndo keys hakujua venye kulienda, then kuna kuja kwa happen vitu zimepotea. So niambie, nikikwambia okay, wacha nikuulize, najua nimesema vitu mob hapo, sikuchanganya. Nikikwambia hata unajua more about kupotea kwa Sandra, nitakuwa nakataa, nitakuwa naongea vibaya ama nitakuwa nimekuwekelea?
Hapo hivyo ni kama utakuwa umeniekelea juu to me ilikuwa deal yangu na Abdalla.
Mbona? Hebu kaa upright kidogo. Ulikuwa na deal yako na Abdalla. Deal yako na Abdalla ilikuwa gani? Unajua deal za Abdalla ni mingi, labda deal ya kwanza ikakuwa ni kwenda kuchukua manguo, kwenda kuchukua mabills. Ya pili ikakuwa ni kwenda kuteka nyara Sandra, ama namna gani?
Okay, deal yangu na Abdalla ilikuwaga hiyo ya hiyo bell. Then hii story ingine ya nini, hii ya Sandra kupotea, hiyo labda ni ya huko.
Yeah.
Mi sijui. But now what I know, ilikuwa deal yangu na Abdalla tuchukue, nilikuwa nimechukua bales ngapi?
Mbili.
Mbili.
Yeah.
Na hizo bales vile ulichukua. Okay, hukukuwa na kitu unajiuliza mbona boss anitume? Okay, hiyo store yenye ulipeleka, ulikuwa ushaipeleka hapo tena?
It was my first day kupeleka huko.
Na nikuulize, Bwana Kevin, hiyo mabales vile ulizipeleka huko, kuna pesa ulilipwa? Kando na ile yenye mshahara yako nalipangwa na mwisho wa mwezi?
Down payment kalikuwa kameingia.
Ngapi?
Kwa nimefinyiwa kidogo, hiyo wacha tu tuweke chini.
Wacha hiyo tuweke chini.
Hiyo tuweke chini bana.
Nimekwambia anything utasema itakuwa again, itatumika against wewe.
Haina shida, haina shida bro.
So kwa sure.
Yeah.
Okay, mimi sina issue. So right now umesema kitu imekuleta hapa so ni gani?
Mimi nilikuwa nimekam kuconfess that mi sikuiba. Like nilikuwa nimetumwa and it was a deal. I got what I got. Abdallah gave me what he gave me. So story ya kuiba mimi nayo hapo, mi hapo siyuko. Count me out, sikuiba.
Umefanyia Sandra na Abdallah kazi for long, right?
Yeah.
Ushaiona anything? Kuna siku ingine labda Abdallah ashai kutuma vitu akakwambia peleka mahali na akauza kabla hata the other boss of yours Sandra hajajua?
Like tumekuwa tu tukicheza chini, naenda nauza na nipiga yangu kidogo, hivyo tu na life inaendelea. Yeah.
Hapa ni noma. So okay, mbona basi, mbona kupiga yako kidogo na life iendelee na si kazi ni yake? Mbona auze kabla ule mwingine hajajua?
Okay, mi sijui labda hizo differences zilianzia kitambo, juu nao ikikuja kufika to that age ya kusema wameanza kukosana. Ni kama alikuwa ameanza kunote hii story yetu venye tunaichapanga chini, alafu vitu zinapotea. Oh, wanakuja wanagombana gombana, napata yangu mi naingia ingia.
So according to wewe, who was your best boss?
Ah, Abdallah always.
Abdallah.
Yeah.
Now is your best enemy.
Of course amekuwa enemy juu siku hizi ananiharibia jina.
No, si hata in fact wewe ni kama ndo unamharibia kwa sababu wewe ndo umesema yeye ndo alikutuma. Sasa umemseti.
But no, hata kama ni kumseti, si is always na yeye ndo alikuwa ananituma. So is the best boss. Juu tulikuwa tunakunywa chai na yeye.
Mkuu ndugu yangu sijui akiona hii atafanya nini?
Eh?
Atapepea kitambo afike hapo.
Ah, hakuna.
Eh?
Ai, hakuna. Abdallah ni best tu kwanza, hata akikuja I think tutaongea fiti.
Ndonga.
Eh. Ni venye mama sasa ndo atakuja kuchoma juu ajui history yetu na Abdallah. Eh. I think itakuwa fiti.
Ay, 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 okay. Mimi ule Abdalla najua.
Eh.
Haya, ni sawa. Aki mkikuja mkuje chai hapa mimi nitacheka tu, mimi nitasema tu sawa.
Ah, Abdallah hawezi nizushia.
Eh?
Kama ni udingo tunafanyaga na yeye. Eh?
Ay, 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 eh?
Ah, he's the best man ever. Huwezi ona boss mwingine. Huyo ushaipatana na boss mnakula na yeye. Mnaiba na mnakula na yeye mali yake. Eh?
Eh, eh, eh.
Huyo ndo boss sasa.
Bro, uko serious? Unajua kitu yote unasema hapa is recorded.
Haina shida, si nimekuambia hiyo ni ukweli, eh?
You know, I don't think kama atacheka venye tunacheka hapa akiona hii kitu.
Now that's the fact. Haizi haribu.
Jaribu.
Haizi haribu.
Okay.
Eh.
Mkuu ndugu yangu, ulikuwa unatengeneza mali yako unakula na mfanyakazi wako.
Tunatengeneza na boss na tunakula na mshahara inaingia bado.
So Sandra hakuwa anajua anything.
Ai, ajulia wapi hiyo story? Hii ilikuwa chini ya maji. Tunakata tunauza. Before afike na tunaifunga vizuri. Karibu tuchape seal.
Yes, I know I'm not allowed to laugh, but at some point it's funny because utajiibia aje? You know, Boss Abdalla ama mkuu ndugu yangu mwenyewe amekuwa hapa kila wakati akisema utajiibia aje?
Sijui kama biashara ilikuwa ya mama, mimi sijui ni ya nani. Juu ukiona anaiba, Hujui pesa ni ya nani?
Kama share kubwa ilikuwa ya mama.
Ya mama.
Hiyo ndo akili yako ulikuwa unaona.
Hapo ndo nilikuwa nimeiseti.
Okay. Na Kevin, are you sure of what you're saying?
Yeah, very sure, 100%.
Na kama basi unasema ati hata akikuja hapa mtapigana, mbona unajificha? Mbona unavaa hivi?
Unajua security matters bana.
Security gani?
Yangu na familia bado eh.
Okay, niulize security gani? Ya watu kukujua.
Security now unajua ukitoka hapa hivi nje, now people are like ule Kevo ndo ule msee mwenye alitokaga Abdallah. Now everybody knows eh. Mi ndo nilitoka Abdallah. But now hii ilikuwa story yangu na Abdallah. Mama hakukuwa anajua hiyo story.
So wewe uko ready kuwekwa ndani juu ya mliiba pamoja mkiwa na Abdalla.
Kama tunawekwa na Abdallah tunaenda naweka ndani. Haina shida.
Uko sawa?
Kama tunaenda na Abdallah, that is.
Na kama so Abdalla hakukuforce. So hata hiyo pesa alikuchota kitu mzuri wewe.
Tulikuwa tunakula na yeye. Sasa nitawekwa aje peke yangu? Tulikuwa tunakula na yeye.
How sure are you Abdalla anakuja hapa na admit akubali hii makosa unamwekelea?
Sikumwekelea, si ni ukweli?
So we, according to wewe uko true, uko real kabisa, ni ukweli Abdalla hiyo hata sio deal ya kwanza, mmepiga deal kadhaa na yeye na mmefanyiana hivyo.
Sasa kama nimekuambia tunakulaga na yeye, hiyo unafikiria ni mara ya kwanza? Mtu mnakulaga, si ati tunakula, tunakulaga like each and every single day. Wakienda soko, wakikam, I'm sorted out.
Do you know ukifanya tu kidogo tu hivi, acha nikuulize. Are you ready to explain this to cops?
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Are you sure?
100% sure.
Okay. Before we go to cops ama to do anything, I love to call Abdallah here and I call Sandra here. Sandra, sikize vile tu umesema. I guess uta change statement.
Now, what's the essence of Sandra na Abdallah kukuwa hapa?
Okay. Umesema umekuja ku clarify your name.
Nilikuwa nimekuja kukuambia wewe.
So kini
Sikuwa ready kuongea na Abdallah.
uko ready kwa, so umesema akikuja hapo uko ready hata mtacheka, hata hamwezi fight.
Ndio nimekuambia mi nilikuwa nimekuja kuconfess kwako. I was not ready to talk to Abdallah.
So if you're okay, you're here to confess to me. I don't si mbaya. So pia uko ready ku confess kwa cops, but not kwa Abdallah mwenyewe akuja hapa.
Yeah. Juu itakuwa furugu. I know. To some point itakuwa furugu. Juu nikisema ukweli hata sikia fiti.
Hata sikia fiti. So nikikuwa sure Abdallah hata kuguza ama hata kuwekelea anything, hata kuvuruga mahali popote. Are you ready to face him?
I'm good to go.
Bora tu asikupige.
Sawa.
But unaona anaweza kunyorosha.
Moja mbili.
Moja mbili.
Yeah.
Okay, I'll put my bodyguards ready and I'll try.
Yeah.
Wacha tumjaribu tuone kama ata nini.
Tashika simu.
Atakuja hapa. Sawa. So I don't know, but I think I can call them all. Then waite wote tu wawili kama watafika. Kama watafika, we go to the police, waandikishe statement pale ama waandikishe anything pale. Kila kitu utabonga nao, si ndio?
Yeah.
Shukran guys for watching ama supporting us ama taking your time to watch this amazing video. And Mr. Kevin here is ready to confess, is ready to face Abdallah. Bora tu asimuguze. And that is my ahadi, hata muguza akiwa hapa kwa studio yangu. I'll put my guys ready. I'm with the official flexes hapa. Kataman wako, so sina noma.
Hawako fiti. Watawezana na yeye?
Kwani huyu jamaa unamtambua aje?
Venye nasikia anapelekaga watu vurugu huko. Anyway, muite tu.
Tumuite.
Muite tu.
So guys, we appreciate and keep the support on. Keep subscribing and commenting, liking our videos, everything. We appreciate for that. One Kenya.